Bila kupoteza muda, somo la leo linasema Kaini alimuoa nani? Somo la leo, Kaini alimuoa nani? Kwa sababu kuna chaneli nyingi ambazo nimepitia na kuona baadhi ya upotoshaji unaoendelea. Eti Kaini alipofukuzwa alienda huko alikoenda akakutana na jamii nyingine, ndipo aliweza kujitwalia mke katika jamii hiyo. Sasa swali tunakuja kujiuliza, hiyo jamii ilitoka wapi na mwanzilishi wa hiyo jamii ni nani? Wakati ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo, maandiko yanaonyesha kwamba Adamu na Hawa walipata watoto wawili, na hao watoto wawili ni Kaini na Abili. Kaini kwa sababu ya wivu wake na chuki yake akaweza kumuua ndugu yake Abili ambaye alikuwa ni mdogo wake, ambaye alipata kibali mbele za Bwana, alipendwa na Mungu, ambaye Mungu alikuwa anambariki na kuchukua matoleo yake. Lakini ye kwa kuwa fitina na ushetani ulikuwa ndani, kwa kuwa shetani ndiyo baba yake, hiyo tamaa ikaendelea kumtafuna mpaka kupelekea kuzaa mauti kwa ndugu yake. Kabla ya kuanza kuchambua haya maswala ambayo ni yanamzungumzia na kumuhusu Kaini, nataka nikuambie kitu kimoja kwanza, kwamba zamani za kale pindi ambapo Mungu aliwaumba Adamu na Hawa, ikumbukwe alimuumba mwanamke mmoja na mwanaume mmoja. Kwa hiyo kulikuwa hakuna uzao. Hao wawili ndio walikuwa mbegu ambayo ilitakiwa ijaze ulimwengu, ijaze dunia. Kwa kama leo tunaweza kujivunia tuna wanawake wengi, ni kulingana na zile mbegu za kwanza ambazo zilifanya kazi vizuri kulingana na uumbaji wa Mungu, tukaweza kupata hao wanawake ambao tulionao leo. Lakini zamani kabisa katika uumbaji wa Mungu, mwanzo wa uumbaji, kulikuwa hakuna wake wengi, kulikuwa mke mmoja na mwanaume mmoja. Kwa hiyo hata pale ambapo Adamu na Hawa walipoweza kupata watoto wote wa kiume, ilikuwa ni changamoto kwao kuweza kupata wanawake kwa sababu kulikuwa hakuna wanawake, sawa, mwanamke alikuwa ni mmoja tu. Lakini maandiko yanaelezea namna ambavyo muda ulienda. Baada huko mbele, Adamu na Hawa wakaja kupata uzao mwingine, wakazaa wanawake wengi na vijana wa kiume. Sasa katika hao wanawake ambao waliopatikana, ndipo ambapo Kaini alijitwalia mke katika hao wadogo zake. Na hicho kitu ilikuwa sio dhambi kwa sababu kulikuwa hakuna mbegu, ilibidi iwe hivyo tu. Na hata ukiangalia Musa mwenyewe ametoka katika familia ya baba mmoja, mama mmoja. Mama yake na Musa, babake na Musa wametoka katika familia moja. Kwa hiyo zamani ilikuwa sio dhambi, ila baadaye Mungu akaja kusema na Musa katika zile sheria alizompatia, akasitisha huo mfumo na huo mpango wa ndugu kwa ndugu kuzaliana, ndugu kwa ndugu kujamiana. Ukisoma katika kitabu kile ni cha Kutoka sura ile ni ya 2 mstari wa kwanza, maandiko anasema kwamba mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu. Hii ni habari ya Musa. Huyu mtoto ambaye aliyechukuliwa mimba ni Musa kutoka katika familia ya Lawi. Maandiko yanasema mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Kwa hiyo ni nyumba moja ile ile. Kaka na dada wanaweza kufanyeje? Kuoana. Na ilikuwa sio matatizo kwa sababu bado Mungu alikuwa anaendeleza ule mfumo na kuruhusu wa dunia ipate kuzaliana, dunia ipate kujaa kulingana na nini? Na baraka alizozitoa kuwaambia Adamu na Hawa kwamba enendeni mkaijaze dunia. Kaini alioa wapi? Ndio mada ambayo ni kubwa sana hii, ambayo unakutana na watu wengi ambao wanafundisha tofauti wakisema kwamba Kaini alikoenda huko alikutana na familia zingine, akakutana na mataifa mengine, huko ndiko alikojitwalia mke.
Ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa 4, maandiko yanasema siku za Adamu baada ya kumzaa Seti zilikuwa ni miaka 800, akazaa wana waume na wake. Katika hawa wake Kaini alichukua moja kati ya mdogo wake akafanyeje? Akamwoa. Na ilikuwa sio tatizo, na wala Mungu hakuwa anahukumu hicho kitu mwanzoni, kwa sababu ilikuwa ni njia ya kuleta ama kujaza dunia, kuongeza uzao. Na watu wengi wanaweza kusema hapana, mbona Kaini alifukuzwa? Hapana, Kaini alifukuzwa mbele ya uso wa Mungu, hakufukuzwa mbele ya uso wa wazazi wake. Kaini hakwenda mbali na wazazi wake, alikuwa pamoja na wazazi wake. Na kwa kulithibitisha hili, tusome maandiko ili tuweze kuelewa kwamba Kaini hakufukuzwa mbele ya uso wa wazazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 16, maandiko yanasema kwamba Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni. Akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni. Ikumbukwe Adamu na Hawa walifukuzwa ndani ya shamba la Edeni. Kwa hiyo hapa walipofukuzwa walitoka wote wakawa wanakaa katika hiyo nchi ya nini? Ya Nodi ambayo ni mbele ya Edeni. Kwa sababu ndani ya shamba ya Edeni hakuna mtu ambaye alifanyeje, alikaa, hakuna, walifukuzwa. Na huyu Kaini hakufukuzwa mbele ya macho ya wazazi wake, hapana. Nadhani hapo tunaelewana vizuri kabisa. Ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 24 inasema kwamba basi akamfukuza huyo mtu akaweka makerubi upande wa mashariki na bustanini ya Edeni, na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kulinda njia ya mti wa uzima. Adamu na Hawa walifukuzwa ndani ya bustani ya Edeni, na huyo Kaini akufukuzwa mbele ya uso wa wazazi wake. Hapana, alitoka mbele za uso wa Mungu. Kwa hiyo Kaini alitua moja kati ya mdogo wake akamwoa, moja kati ya ndugu yake akamwoa. Na hilo kwa kuthibitisha, nimekuambia kwamba haikuwahi kuwa tatizo, kwa sababu ndugu kwa ndugu walikuwa naoana huko awali kwa ajili ya kujaza uzao. Kulikuwa hakuna wanawake wengi na wanaume hawakuwa wengi. Kwa hiyo ilibidi waoane wenyewe kwa wenyewe kwa ajili ya kukuza uzao. Sasa Mungu alipoona kwamba uzao umepatikana wa kutosha, hivyo huo mpango ukasitishwa. Na ndio maana ukisoma katika vitabu ambavyo Musa aliandika vingi, mambo kama ya Walawi, vitu vimesitishwa, namna ambavyo ndugu yako hupaswi kuona utupu wake tena, haupaswi kuona utupu wa ndugu yako. Inaelezea na tutakuja kufundisha hilo. Kwa hiyo ndugu zangu, msisikilize haya mafundisho yanasema kwamba eti Kaini alienda huko akafukuzwa alafu akaenda kukutana na familia nyingine. Hakuna kitu kama hicho, kwa sababu hizi habari za kusikiliza mafundisho sio kuwa na ushahidi ndiyo vitu vinavyopoteza watu wengi. Kwa hiyo tuwe tuna stick, tushike kile ambacho kinachoonekana. Kwa mfano, kuna habari nyingi zinazoendelea kuhusiana na vitabu vya Enoko. Unaona kwamba Enoko, Enoko, Enoko. So of course Enoko ni nabii wa Mungu, lakini je, kile ambacho watu wanasema kuwa kwamba kimepotea kutoka kwenye kitabu cha Enoko ndicho kitachomuokoa mwanadamu? Hivi vitu vyote hata vya mke wa Kaini, sijui Adamu, haviwezi kukuokoa. Kitachokuokoa wewe ni kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Basi hizi historia zingine, habari zingine haviwezi kukusaidia, haviwezi kukupeleka popote, ila neno la kweli, neno la Mungu, neno lenye uzima ndani yake ndilo pekee litakalo kuokoa. Kwa kama kuna vitu ambavyo vimepotea, manake Mungu ndiye ameruhusu, na vile ambavyo amevilinda basi ni kwa ajili yetu sisi. Asante katika hilo ndugu yangu. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Amen.